Mjumbe, niambie ulichonitia hapa.
Mm? Eh?
Niambie ulichonitia hapa.
Kabla sijaanza kaanza kuniambia maneno ya ajabu huyu.
Eh?
Eh? Mm. Unajua leo imekuwa kama bahati kupata muda mzuri wa kukaa na wewe. Alafu isitoshe mimi nikiwa kama mtu wa chombo cha dola ambaye ndo nayeiongoza huu mtaa, watu wote ambao wapo ndani ya mtaa wangu, sijui unanielewa vizuri, nawe mwenyewe ukiwemo. Lakini yote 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 kwa yote, ikiwa nanio hapo serikali ambayo imetokea kuniamini, niweze kusema tu na wewe pia imekuamini na imekuteua uje kuwa mke wangu, imekuchagua uwe mke wangu.
Eh?
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzio, kapendekeza wewe hapo uwe mke wangu.
Sasa baba, mimi nitakuwaje mke wako wakati mimi sana mwanao?
Hapo umesikia? Wewe hapo ukikaa na mimi hapa usio muda wote unanipita ita baba. Mimi nina ubaba gani? Mimi nina kitu gani? Ningekuwa baba ningekuwa nahangaika ndani mimi huku kutwa nzima nashinda na sheria mkononi tu, naumia tu huko ndani, toka nje nacheka, unanitaje baba? Mimi sio baba yako bwana. Usinifanyie hivyo mwana mwenzio. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Kwa nini unataka kunifanyia mambo ya namna hiyo? Wewe hutaki mimi kudimebenda. Mimi bado mtoto mdogo, mimi nabemendeka vizuri. Sasa wewe unafanyaje hivyo bwana? Mm. Wewe umeteuliwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Si mwanamke mwenzio yule kaamua kukuteua. Unafika wacha ngapi mtaani mpaka amekuwa na yeye. Wewe ushukuru. Na watu usiniite baba basi.
Samahani baba, samahani. Mjumbe basi samahani.
Samani. Samani. Umeona? Unajua hii ni moja kama ya zawadi yangu kwako. Nimekutunuku kutokana na uwezo wangu. Si umeona hata leo nimependeza kwa ajili yako. Watu wasije wakaniona sasa, fanya vitu haraka haraka. Umeona? Pokea. Huo uoto wa asili.
Bosi, ile hapa ile faili.
Juta, kuna vitu sivielewi hapa.
Kitu gani hicho bosi?
Nimeona kuna shoti, unaweza ukaniambia shoti imetokana na nini?
Bosi anasema kuna shoti. Shoti mtoka nini?
Shoti gani hiyo? Mbona mimi na tumepiga hesabu zikaenda sawa? Au unaona kuna kitu hakipo sawa hapa?
Kweli tumepiga hesabu.
Mm.
Au itakuwa ni ile mzigo ulioingia bandarini wiki iliyopita.
Mhm.
Kuna zile gari zilipata itilafu, tukatoa milioni 20 kwenda kukodi magari mengine kubeba ule mzigo.
Ah, nishakumbuka ile issue ya magari yalipata hitilafu.
Bosi, unakumbuka wiki iliyopita nilikupigia simu kuhusu yale magari yaliyopata itilafu?
Yeah.
Tulitoa takriban milioni 20 kukaa ile cost. Ndio hiyo gap iliyotokea hapo.
Ah, okay. Sawa, haina shida, nimeelewa.
Asante sana.
Sawa. Kaendeleeni na kazi.
Unaona kaka, maisha ya kweli, yani sisi masela hatuelewi. Yaani siamini kaka kwamba leo upo na mimi maskani tunakula vitu.
Au sio?
Yaani tangia ulipokuwa jela kaka, mimi nipo mtaani hapa. Wakina Ndindo wanaleta sana fujo mwanangu. Wanazungua sana mtaani, wanakuja hadi mtaani kwangu wanaletea mimi fujo, wanaletea noma. Oh, ameshaletea usela kaka, kwa sababu wewe uko jela. Si unajua zile. Lakini kontra umerudi.
Sikia mdogo wangu, Kontawa nimerudi, sawa. Mwenye mji wake nimeingia, sawa. Acha nipige vitu, usinikate steam kabisa. Kitambo sijapiga hivi vitu. Kwa kichwa nasikia kina manjegeka mengi sana. Kwa hizo habari achana nazo, sawa.
Amini kaka.
Nipige vitu vyangu, baada hapo Kitachofuata utakiona, sawa?
Sheria ya panya ishi sana.
Kiingia kwenye mtego na bana.
Amin.
Sawa.
Tawala.
Punguza muziki.
Naam bosi, nimekuja kusikiliza wito wako. Maana nilikuwa naondoka, kuna watu wanamsubiria kwa sababu unajua kuna wageni.
Mary, nimekuita hapa. Kuna jambo naomba unishauri.
Jambo gani hilo bosi?
Mary, mimi Mate simpendi kama mpenzi wangu. Mimi Mate nampenda kama rafiki tu. Lakini ninavyoangalia jambo linakoelekea, naona kama vile kuna ndoa hivi. Alafu ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi siwezi kuolewa na Mate.
Kwa hiyo hapo shida nini yani pointi yako?
Mary, acha kujifanya kama uelewi. Wewe unajua fika kabisa kama mimi nampenda Baraka. Mimi kwa Baraka sijiwezi kabisa yani.
Mapenzi hayaingiliwi, lakini wewe ninachokiona unachoongea sio sahihi. Kwa sababu gani? Wewe mwanaume unayempenda wewe hakupendi, simu mpaka umpigie yeye, yeye hakupigii.
Mary, tatizo ni moyo mama. Nafikiri mimi nitafanya nini? Mimi Baraka nampenda, mwenyewe unajua nampenda Baraka.
Mimi bosi wangu siwezi kukushauri chochote, mapenzi yashauriwe, utakavyoona wewe sawa. Na ile jambo hata nikimwambia Blaza Juta atashangaa sana, atakuona wa ajabu. Kwa hiyo maamuzi yako.
Sawa basi, mimi nitajua cha kufanya.
Basi sawa bosi, ngoja mimi niende nikaendelee kuongea na wageni huko nje.
Sawa, haina shida.
Sasa bosi.
Usiniite bosi hapa mtaani. Mbona nataka kuleta matatizo?
Basi samahani. Mimi naelekea zangu nyumbani.
Wewe unaelekea nyumbani, alafu mimi uniache na nani hapa? Na wakati unajua kabisa nguo zangu zote zipo kwako.
Unajua nishasahau. Basi twende.
Hivi hamna mtu yote aliyotuona hapa?
Hapa hamna.
Vipi mzee? Shida nini?
Habari hapa.
Kwema.
Naomba kuonana na mkuu wenu.
Una appointment naye?
Ndio.
Vipi mkuu?
Halo.
Vipi mkuu? Kuna mzee mmoja amefika hapa ofisini mweupe hivi ana mvi. Vipi unamfahamu?
Wewe unamfahamu?
Hapana, ndo kwa mara ya kwanza nimemuona hapa.
Wewe ushaanza kuleta uzembe sana kwenye ofisi.
Hapana,
Unaweza kuruhusu hata
amesema ana appointment na wewe.
Anaitwa nani?
Mwambie Msisiri.
Anaitwa Msisiri.
Ah, mzee Msisiri.
Ndio.
Ruhusu apite.
Sawa.
Asante sana bwana.
Ndio.
Vijana wangu. Inaonekana mnafanya kazi kwa utaratibu mzuri sana. Shukuru sana. Hamjambo vijana?
Mate. We Mate.
Malaika, mambo vipi?
Poa, mbona kama uko sawa?
Hamna, mimi niko sawa tu mbona. Mimi niko sawa mama. Vipi, mbona mapema leo?
Ya, nilikoenda kule sijamkuta. Ndio maana nimewahi kurudi.
Ah, see. Basi sawa. Leo kidogo mambo yamekaa vibaya, sina hata hela hapa, hata sielewi tutakula nini.
Usijali, kuna chakula kidogo nimekuja nacho hichi.
Sawa, basi mama, vizuri basi kaa. Atakaandae basi.
Ah, sawa basi ngoja nikaandae msosi, nikimaliza nitakushtua.
Da, fresh. Da.
Ah, poa.
Sio kweli, Mungu mkubwa. Mungu mkubwa kwa kweli. Sikutegemea kabisa yani.
Habari za maisha bwana Neno?
Hamna, sijui wewe.
Kwema sana.
Karibu.
Asante. Bwana, mimi nina tatizo kidogo.
Ndio.
Kuna mtu ananizuia mambo yangu yasiende.
Sawa sawa.
Ananinyima amani. Ili mimi nipate amani na nipate mafanikio ya hilo swala ninalokusudia, huyu mtu sitaki kumuona.
Ndio.
Kijana mwenyewe
Kijana yeye ndo huyu.
Kijana mwenyewe huyu kijana ananisumbua na mipango mikubwa ya kula mimi mpaka nakufa au nazeeka kabisa. Huyu ananizuia.
Usimchumba tu.
Kwa hiyo kwa muono wako huyo ni mchumba.
Mchumba tu huyo. Kama Bimali hapo.
Nende na kuamini sana.
Sawa sawa, limeisha. Hii picha niachie
Haya. Ukifanikisha swala hili inakuwa hela ngapi nikuandalia?
kama tulivyoongea kwenye simu.
Asante. Mzigo wako upo.
Haina shida.
Nikuingizie kwenye akaunti au nikupe cash?
Limeshaisha, iliingiza kwenye akaunti moja kwa moja.
Nakutakia kazi njema.
Asante sana.
Ngoja ngoja ngoja. Afadhali nimekuona. Sijakutia machoni muda. Ndio.
Bwana, hebu sema ulichonisimamishia.
Sawa, kwenye point. Yaani tangu ulipoondoka yule mwanaume naye kaingiza mwanamke mwingine ndani.
Sikusikii au sikuelewi?
Yaani sasa hivi imekuwa pika pakua, pika pakua. Sawa? Na nikikaa naye maskani anakupanda. Ananiambia kwamba unatumia mkorogo wa 2100. Viatu vyako vya 1000 moja Manzese. Si ndio? Rangi yako nyeupe ya kununua. Tena nakwambiaje? Amekuacha wewe kwa sababu kitandani mzembe.
Kwa hiyo mpenzi wangu mimi ndio maneno yote anakuambia wewe hayo?
Ndio.
Kwa hiyo una uhakika gani? Ina maana wewe mwanamke umemuona kwa macho yako?
Tena sasa hivi ukienda wako pale ndani wanakumbatiana kumbatiana. Sasa hivi mpenzi wako maji yenyewe anauza masaa mawili matatu, yupo geto.
Subiri. Naenda sasa hivi nyumbani. Nikikuta tofauti na ulichoniambia hapa, yani utanitambua.
Haki ya Mungu unamkuta. Nakwambia unamkuta. Kushoto kulia, kushoto kulia. Yaani kama Mama Amina. Nakwambiaje? Achana naye nikuoe mimi mpuzi. Kwanza yule kwanza nyumba yenyewe nimempangisha mimi. Mimi ndo father house.
Achana naye nikuchukue mimi mbwa.
Kama kawaida.
Sana Uhakika.
Vipi? Twende pale.
Kama
Hapo maeneo ya mtaani kabisa ujue.
Mchana tunamtembea tu bado
Baridi. Sasa tuingieni kwanza hapo maskani kwanza tukamjadili kwanza huyu Ashura na tunamfanyaje.
Uhakika.
Alafu ujue